Naam, mtazamaji, karibu sana katika sehemu yetu ya tatu ya taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala, mpiga picha ni Hemedi Mohamedi. Nipo katika station yetu ya Soga, station ambayo mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, kila siku tunakueleza imekwisha kamilika kwa 100%. Na niko na jamaa yangu hapa, moja kati ya walinzi ambao wanatulindia station yetu. Mambo vipi bwana?
Poa, habari yako?
Safi, unaendeleaje?
Safi.
Vipi ulinzi unasemaje kwenye station yetu hapa?
Hapa safi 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 safi.
Hakuna udokozi wowote?
Hauna udokozi.
Unalinda masaa 24 usiku na mchana.
Nalinda nalinda usiku na mchana.
Huu mradi umekupa vipi ajira? Unauzungumziaje mradi ulivyokupa ajira?
Aisee, naona kanipa ajira kizuri sana, nashukuru sana.
Ndiyo, maana yake unamwambia Mheshimiwa Rais asante.
Naambia Mheshimiwa Rais John Pombe asante sana kwa mradi uliotoa, anatupa maendeleo mazuri sana.
Ndiyo. Una nini la kuambia Watanzania ambao hawajafika kwenye mradi kabisa? Ndiyo.
Wajitahidi waje waone, wajionee wenyewe, sio waambiwe tena.
Safi. Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanatusimamia ama wanatulindia station yetu hapa Soga. Ni unaweza kuona ni walinzi wetu wa jadi hao, jamii ya Wamasai unaweza kawaita hivyo. Lakini nikukumbushe mtazamaji, tupo kwenye ziara ya wakufunzi wa chuo cha reli Tabora, ambao hawa ni walimu ambao wanawafundisha wanafunzi wetu, vijana wetu, namna ambavyo wanaweza wakao wataalamu wazuri wa mambo ya reli. Ninaye mtaalamu hapa mwingine ambaye ni mkufunzi mtazamaji, na kwenda kuzungumza naye. Karibu sana kiongozi bwana.
Asante sana.
Hebu niambie njia hii uliyoiona ya SGR na ile njia ya meter gauge MGR, umegundua nini? Tofauti ipi ipo hapo?
Kwa kweli kuna tofauti kubwa na tofauti kwanza, hapa tunatumia sliper za concrete sleeper, na katika hizo concrete sleeper zimefungwa na vifungio ambavyo vimekuwa modified.
Safi.
Sasa hivi hata sabotage itakuwa ndogo kwa sababu hivi vimewekwa nani pandrol clip alafu na screw spike kuzuia mtu kufanya sabotage. Kwa hiyo ni njia nzuri na of course ni kitu kizuri zaidi.
Nini umejifunza kwenye mradi huu ambao tumeuona hapa?
Kwa kweli nimejifunza kwamba ni muhimu sana kama sisi wakufunzi kutembelea sehemu hii, tumepata faida kubwa sana.
Ndiyo.
Kwanza tumeona hizi overhang cable hizi kwa ajili ya umeme, kupeleka umeme katika train zetu. Tumejifunza reli yetu jinsi ilivyo, majengo yalivyokuwa mazuri, kwa kweli inafurahisha sana.
Wow.
Na ningependa sana kama itawezekana hii program na wanafunzi wangu wangeweza kuja kutembelea sehemu kama hizi, chuo cha reli waje wawe attached katika njia hii inavyotengenezwa.
Wanafunzi wa chuo cha reli waje hapa, hasa wa njia wale.
Ziara nimeifurahia kwa sababu kuna vitu nilivyokuwa ninavisikia kwamba pengine ni bado sana na nini, lakini nimekuja kuona kwamba sio bado sana. Nategemea ni consistency nzuri, pengine kilichobaki ni kuona ni namna gani finishing itafanyika, kwa sababu karibu kila kitu ninakiona kinachohitaji electric train.
Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji, njoo taratibu tu. Unaona wamejipanga hapa, wanapewa maelezo kuhusiana na reli. Hemedi, waonyeshe wamejipanga hapa, wanapewa maelezo kuhusiana na reli kama ambavyo unaona mtazamaji. Namuona hapa yupo Kaberege. Wako wengi sana hapa wakufunzi wetu hawa mtazamaji, na ziara yao inatoka Dar es Salaam wanakwenda mpaka Dodoma. Watakwenda mpaka kwenye mahandaki huko, watakwenda kuona. Engineer Mwita yuko hapa bana, mtaalamu wa mambo ya telecom. Engineer, hebu tuambie mpaka hapa tuko Soga, maswali gani ambao wageni wetu wamekuwa wakiuliza sana sana sana?
Mara nyingi huwa wanajiuliza ni mawasiliano aina gani tutakayotumia, na tunajaribu kuwaeleza kwamba katika treni hii ya umeme muundo wetu wa mawasiliano ni mobile telecom, yani ni mawasiliano ambayo sio yale ya waya ya moja kwa moja. Kwa sababu treni yenyewe kwanza inatumika, ile treni unaiona kichwa cha treni ni kama simu, inawasiliana na mnara, unakwenda mpaka kwenye control room. Ndio
Kichwa cha treni ni kama simu inawasiliana mnara.
ni kama simu na mnara, mnara unawasiliana mnara mwingine, mnara mwingine mpaka control room ambako kuna center.
Tubaki humo humo. Asante sana. Engineer, mambo vipi mzee?
Salama.
Bwana tumefululiza wageni, tunaelekea mwisho wa mwaka huu. Hatari sana. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Engineer, tumeona namna ambavyo mradi unakwenda mpaka hapa. Na wewe tusikie wageni wetu walikuwa wakiuliza vitu gani vikubwa vikubwa walikuwa wakiuliza.
Kimsingi sana ni kwamba kitu cha kwanza walikuwa wanataka kujua vitu ambavyo viko kwenye hii reli ya standard gauge, kwa sababu ni ndio kwa mara ya kwanza imejengwa katika nchi yetu, lakini wao wana uzoefu mkubwa na ile reli tulikuwa tunatumia zamani ya meter gauge. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia tofauti zilizopo na kama zipo na Na kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika kwenye vyuo vyetu ili wale vijana wanaowatengeneza kule, kwa sababu wale vijana ndio wanategemewa kuja kufanya matengenezo na nini, kuona kwamba ni vitu gani ambavyo wanaweza kuja kujifunza zaidi na vitu kama hivyo, ili waweze kuweka sawa masuala ya masomo na watu kujifunza kwa ajili ya kuja kuitunza reli yetu.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kwambie tu kwamba hii ni ziara ambayo tutakuwa tunakuletea kila ambacho kinaonekana na kila ambacho kinazungumzwa. Hii ni sehemu ya tatu ya taarifa yetu ya habari. Nikwambie tu ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kwa kipande cha Dar es Salaam kwenda Morogoro tupo zaidi ya 90%. Yani mwakani tu, yani imebaki siku chache tu mzee, kuanzia mwezi wa pili, wa tatu mpaka wa nne hivi utaanza kuona treni za majaribio mzee zikifukuzana kwenye reli hii. Nikiripoti kutoka Soga umbali kilomita 50, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.